Bana mtazamaji wa Top Level TV, yes, niko na kocha wa timu ya African Sports ambaye leo wameibuka kidedea hapa Azam Complex kwa kumbomoa Yanga goli 1-0. Kocha, kwanza hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kitu gani ambacho leo kimesababisha kumfunga Yanga hapa mkiwa nyinyi wageni?
Mbinu zangu za kiufundi ndio ambazo zimesababisha niwafunge Yanga. Tactically kwamba mimi Yanga nawafahamu kwa sababu mimi niko nchi hii na wajua namna wanavyocheza, lakini nimeangalia videos zao za mechi zao zote ambazo wanacheza namna gani, strongness yao iko wapi, weakness yao iko wapi. Nikatengeneza mwenyewe mpango mkakati wangu na vijana wangu, basi tumekuja kuwin mechi. Kitu cha msingi ambacho nilikuwa nimewaambia kwamba tusitoe eneo kubwa, kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi ambao wana speed, wana uwezo wa track nyuma yetu sisi wakatudhuru. Kwa hiyo tusitoe eneo kubwa nyuma yetu, tubaki nyuma ya mpira, wenyewe wajaribu kutuattack, wakishatuattack sisi tuchukua mpira tuta react. Ndio kitu ambacho kimetusaidia.
Dakika za mwanzo mwanzo pale mlikosa nafasi ya wazi. Ulienda kuwaambia nini wachezaji wako wakaja kipindi cha pili na baadaye likapatikana goli?
First half wakati tumeanza dakika ya kwanza tu tumekosa goli. Second half pia wakati tumeanza dakika ya kwanza tu tumekosa goli. Sisi tuna kawaida hata kwenye ligi daraja ya kwanza. Sisi ndio tuna record kama ulikuwa hujui. Sisi tuna record ya kufunga goli. Rekodi yetu ya kwanza ilikuwa sekunde 45 kufunga goli. Alafu tukaja tukaivunja tena sekunde 22 kufunga goli. Kwa hiyo sisi tukianza mpira from the beginning tunakuwa attacking minded zaidi.
Tofauti ambayo umeiona leo kwa sababu ulishawahi kucheza dhidi ya Simba na leo umecheza dhidi ya Yanga. Tofauti gani ambayo umeiona wewe Simba na Yanga, tofauti yao nini kiuchezaji?
Tofauti kubwa ambayo ipo baina ya Simba na Yanga, Simba wenyewe wanacheza sex game, wanapossess sana mpira, wanakuja polepole sana. Umeelewa? Yanga wanapossess lakini wanakuja kwa spidi. Kwa hiyo ukitaka kucheza na Yanga maana lazima ubaki nyuma sana. Ukitaka kucheza na Simba unasogeza uwanja kwa sababu wenyewe uwezo Simba hawana wachezaji wengi wanakimbia. Wenyewe wanacheza zaidi sex football, wanapeleka hapa, wanapeleka. Kwa hiyo ni rahisi Simba kwa block. Kucheza na Yanga ni ngumu kidogo kwa sababu ya aina ya wachezaji wao ambao wanakimbia sana. Angalia mechi ya leo, mechi na Simba ambao tulitoka draw lakini tulitengeneza nafasi 4 za kufunga, tukashindwa kuzitumia sisi wenyewe. Lakini leo tumetengeneza nafasi tatu, tumetumia moja, maana ni mwendelezo umeendelea. Tumeangalia the way weakness zetu kwenye mechi ya Simba ilikuwa nini? Kwa tulikuwa tunakaa vizuri, tukichukua mpira wakati tunakwenda kwa attack tunapoteza nafasi. Leo hii tukaongeza umakini kwamba je, nafasi tukiipata, kwa sababu timu namna hii haiwezi kufanya makosa mawili matatu kwa dakika 90, ni ngumu sana, hasa wakiwa wanacheza na timu ndogo kama sisi. Nafasi moja lazima uitumie. Kwa hiyo hicho ndio kimetusaidia, hicho ndio kimetusaidia.
Unadhani leo kwa mfano mwalimu umeambiwa umchukue mchezaji mmoja aje African Sports, mchezaji wa Yanga, ni mchezaji gani ambaye leo amekuvutia sana?
Mimi sio kunivutia, mchezaji ambaye nimefanyia kazi sana kwenye mazoezi, wenyewe wanajua vijana wangu, tumemfanyia kazi sana Kisinda, ndio tumemfanyia kazi na ndio mtu ambaye amekuja kutusumbua. Wengine wote kuna alipotoka yeye tu nikamwambia wanangu mechi ishafanya nini? Ishakwisha na mechi kaisha.
Kwa hiyo ni kweli kabisa mwalimu Kisinda baada ya kutoka wewe ulifurahi sana.
Mechi ilikuwa ishaisha. Mechi ilikuwa ishaisha. Serious, mechi ilikuwa ishaisha.
Unawaambia nini mashabiki wa African Sports sasa hivi?
Waamini timu yao, wasupport timu yao, mambo mazuri yanakuja. Hilo tu.
Asante sana mwalimu.
Okay, nashukuru.
Kipa yuko wapi?
Captain yao
Endelea, captain.
Mendy.
Wewe endelea, endelea, endelea.
Kwanza ni historia, ni moja ya historia kwa sababu ina watu ambao wamekamilika kwa kila kitu. Sisi ndio kwanza tunaanza, kwa hiyo ni historia kwetu sisi. Ni mechi ya kujipima, lakini tumejipima kivilivyo. Tunajiandaa na mashindano yetu ambayo tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa kipimo chetu nzuri, na tunamshukuru Mungu tumepata ushindi wa goli 1. Kwa hiyo tunazidi kuimarika leo hadi kesho, kwa sababu
Unadhani kwa nini leo imekuwa rahisi kumfunga Yanga japo sio rahisi sana? Mlicheza dhidi ya Simba na game iliishaga, nakumbuka iliisha bila kufungana. Unadhani Yanga walikuwa masimu gani?
kwanza ni namshukuru Mungu, plani ya mwalimu. Tuna mwalimu ambaye anajielewa, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni plani ya mwalimu. Kwa hiyo nampongeza sana mwalimu.
Mchezaji gani wa Yanga amekuvutia leo?
Kwangu mimi Niyonzima mimi kanivutia sana. Niyonzima kacheza vizuri na ni mtu ambaye namkubali. Ni professional ambaye kaja hapa, hakika mimi namkubali kila siku yani. Performance.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.
Mimi nina swali moja. Sasa hivi African Sports na mko mnaongoza kundi lenu kwenye mashindano ya ligi daraja ya kwanza. Labda kwa kifupi, kama captain unaweza ukazungumziaje kwanza situation nzima ya ligi daraja ya kwanza, na ikiwa mmefanikiwa kushinda mechi ya leo, lakini pia mmetoka sare ya mechi ambayo mcheza na Simba hapa hapa. Hizi mechi mnaziangalia vipi mkirudi kule katika ligi daraja la kwanza ambapo nyinyi mpo?
Kwanza daraja ya kwanza ni ngumu katika ligi ambayo ni ngumu Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipime tena. Ni rahisi sana kuongoza, lakini vigumu sana kuwa namba moja zaidi.
Kwa hiyo lazima tujimaintain ili tuweze kuwa namba moja mpaka mwisho wa ligi.
Unahisi kipimo cha kucheza na Yanga na kucheza na Simba itakuwa ni kipimo halisi cha nyie kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya ligi daraja ya kwanza?
Kwanza imetuongezea morali kwa sababu inatuongezea kujiamini zaidi, kwa sababu kama umepambana na watu ambao wenye nchi yao na umewafunga, kwa hiyo inatuongezea si morali zaidi.
Bwana, asante sana.
Shukrani sana.
Hongera sana.
Asante, asante.
Umejisikiaje kufunga goli leo dhidi ya Yanga?
Nimejisikia furaha sana. Yeah.
Ama kila ndoto ya mchezaji ni kuifunga timu kubwa. Nadhani leo unadhani ufungaji wako goli leo dhidi ya Yanga inaweza kafungua milango kuondoka African Sports?
Yeah, naweza kusema ndio. Yeah.
Nini matarajio yako?
Matarajio yangu nifike mbali. Yeah.
Mbali wapi mzee? Mbali Hapa nyumbani.
Cheze hizi klabu kubwa. Yeah. Sio hapa nyumbani na kutoka kabisa nje ya nchi.
Ya, baadhi ya wachezaji wengi sana ndoto zao ni kucheza Yanga na Simba. Vipi wewe?
Mimi ndoto yangu sio kucheza Yanga na Simba. Ndoto yangu ni kucheza timu zaidi ya Yanga na Simba. Yeah.
Mmejipangaje katika ligi sasa hivi?
Yeah, tumejipanga vizuri kama hivyo ulivyotuona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha leo nyinyi mkaibuka kidedea wageni lakini mkamfunga Yanga timu kubwa?
Uvumilivu wetu na tuliwaheshimu.
Ndio.
Yeah.
Ya dakika za mwanzo mwanzo mlipoteza nafasi moja ya wazi kabisa. Unadhani leo Africa Sports mlideserve kupata goli zaidi ya moja?
Hapana. Tulideserve kupata zaidi ya.
Ya tuliona mmecheza dhidi ya Simba game iliyopita hapa hapa Azam, lakini mlifanikiwa kutoka sare. Leo mmemfunga Yanga. Unadhani tofauti ulioiona wewe kati ya Simba na Yanga tofauti ni nini?
Ya, hamna tofauti, ni vile vile. Hamna tofauti.
Eh bana, fresh ndugu yangu.
Asante sana.